Lakini si unajua GSM ni Waarabu, si Waarabu wale?
Eh. Eh.
Sasa ukiona Mwarabu anasifiwa lazima ujiongeze. Sawa ndugu yangu, mwache amsifie,
Kwamba Mwarabu akisifiwa.
mwache amsifie. Ni ugonjwa wao Waarabu kusifiwa, na kama ukishapenda vizuri na unapenda kusifia, kwa hiyo Mwijaku tumchunguze tu kwa ukaribu, tutapata ukweli kwa nini anamsifia GSM. Asili haijifichi, umesikia? Asili mchicha mwiba ujifichi. Ukiota tu unaona vimiba vinatoka, hata ukikaza vipi. Ushaona mtu mwenye udhaifu fulani, si anaweza akakaza ajilinganishe fulani awe gentleman awe mkakamavu, lakini ule mlenda si lazima utacheza. Kwa hiyo mimi sikatai, yale ni maisha yake, lakini mimi ninasema mchunguzeni vizuri ndugu yetu, tutapata ukweli. Tishakwambia ni kama ulemavu, Unaweza kukuta ukapata mtoto kama Mwijaku, utafanyaje? Unafanyaje?
Unasema kwamba
Unamshukuru Mungu au unasema lana tulai? Wewe unashukuru Mungu au unasema lana tulai? Lazima uelewe kuna starehe na maagano, na nakwambia tena, wasanii wa dunia wengi wanafirwa ulembe, wanafirikwa ulembe. Hujanielewa bado?
Nimekuelewa.
Wasanii wengi wanapenda maisha mazuri, wanapenda vitu vizuri, wanajikuta kwenye mikataba au maagano na wanajikuta hawawezi kurudi ile level ya maisha, ni aibu. Kwa hiyo unakuta wanafirwa ulembe, wanafirikwa ulembe. Yaani kwa kifupi, wasanii wengi unaowajua wewe maarufu wanaliwa. Kwa hiyo wale wanakulana kichalichali, sio kwamba yale ni maagano, yakienda maagano baadaye inakuwa starehe. Kwa sasa hivi ishakuwa kwao ni starehe. Na wana majina kweli.
Bwana, si tumefika hapa Kilingeni kwa Tazgenius, mganga ni jiganga Tanzania. Ukimwita 9 wa 90, the king of millennium na sio generation Z, Gen Z, Tazgenius. Bwana Tazi, habari za muda huu?
Salama, habari ya wewe?
Bwana Tazi, kwema.
Kwema kabisa.
Tunaona una kifaa kipya, simu, mkonga huo.
Achana na masimu, simu sio vitu vya maana. Simu sio vitu vya maana, haya ni mawasiliano kama mawasiliano mengine. Tuongee vitu vya maana.
New model.
Kawaida tu, si ni maamuzi, si unajua unafanya kazi kwa uaminifu, hivi ni vitu vya kawaida. Hivi lenki tuliopita hivi ni vitu vya kawaida.
Siri ya mafanikio ni nini?
Ni uaminifu na kufanya kazi vizuri na kujituma.
Ni uaminifu. Sasa tunapozungumzia uaminifu ni kama tunavyoenda kumzungumzia Mwemba Burton almaarufu Mwijaku. Katikati hapa au jana ametrendi na interview yake. Amesema kwamba amekuwa mwaminifu kwa mabosi zake. Kamtaja GSM pamoja na kina Mohamed kwamba mpaka wanampigia simu usiku wa manane, wanampenda kuliko mke wake, uliopendwa moyoni kabisa. Sababu ni uaminifu. Na hapo umezungumza uaminifu. Unakiona nini kwa Mwijaku juu ya hii kauli yake ambayo Watanzania wamemkalia kooni, wamesema kwa haiba ya jinsia yake, kwa haiba ya utu wake hakupaswa kuisema kauli hii.
Sasa unajua mtu kashasema na kuhusu masuala ya uaminifu. Kama ni mwaminifu sawa, lakini kama ni mambo mengine anayoongea ninaona ni njaa, anajipendekeza, maisha yaende. Sio mbaya kujipendekeza kwa tajiri.
Wanasema kujipendekeza inaruhusiwa, lakini kusivuke mipaka. Ile kauli yake, statement yake, watu ni kama wameiwekea doti, wamesema kwamba hakupaswa kusema vile, ukizingatia kwa namna ambavyo alivyo Mwijaku na kwa namna ambayo asili ya jinsia yake inavyotaka.
Lakini si unajua GSM ni Waarabu, si Waarabu wale? Sasa ukiona Mwarabu anasifiwa lazima ujiongeze. Sawa ndugu yangu, mwache amsifie,
Kwamba Mwarabu akisifiwa.
mwache amsifie. Ni ugonjwa wao Waarabu kusifiwa, na kama ukishapenda vizuri na unapenda kusifia, kwa hiyo Mwijaku tumchunguze tu kwa ukaribu, tutapata ukweli kwa nini anamsifia GSM.
Kwa nini Watanzania hii haijaanza leo? Ni kama umekuwa akiunganisha doti kwa Mwijaku. Hii ni consistency ya matukio yake yanaonekana. Kwa nini iwe kwa Mwijaku isiwe kwa mwingine?
Asili haijifichi, umesikia? Asili mchicha mwiba ujifi.
Mchicha mwiba ujifichi, ukiota tu unaona vimiba vinatoka, hata ukikaza vipi. Ushaona mtu mwenye udhaifu fulani, si anaweza akakaza ajilinganishe fulani awe gentleman awe mkakamavu, lakini ule mlenda si lazima utacheza. Kwa hiyo mimi sikatai, yale ni maisha yake, lakini mimi ninasema mchunguzeni vizuri ndugu yetu, tutapata ukweli.
Aliwahi kusema oili chafu, Konki Master, Dudubaya kuhusiana na Mwijaku, vivyo hivyo ambavyo Watanzania wanasema leo. Lisemwalo lipo au kama lipo linakuja, au ndo tukae tuseme kwamba no research no right to speak.
Sio Mwijaku tu, mbona wako wengi mnamuonea?
Wakina nani kwenye tasnia hii?
Wako wengi baba kwenye tasnia vichekesho, wasanii, waigizaji, waimbaji, mapadri, wachungaji, maprofeti, wanasiasa. Kwa hiyo hao tunao wengi. Kwa hiyo tusiingilie uhuru wa watu, tuwaache tuwapambane na maisha yao, maana ukiingia ndani unaweza wakakwambia una chuki na watu, lakini ukweli tunaujua hapa mjini. Kama ulikuwa hujui basi nakujuza.
Na kwa nini watu ambao wamejipata kimaisha, nikitumia lugha hiyo, wanahusishwa na mambo hayo? Ni chuki za waliokuwa chini au ni kweli wanajihusisha navyo?
Kuna chuki na kuna ukweli. Zipo chuki, lakini kuna ukweli na kuna uongo. Sasa kwenye ukweli unabaki kuwa ukweli, kwenye chuki kunabaki kuwa chuki. Kwa hiyo mtu ambaye ahusiki ajihusishi, utapomwambia anajihusisha unabaki kuwa chuki. Lakini pembe la ng'ombe alijifichi.
Unataka kumaanisha nini tazgenius?
Yaani pembe la ng'ombe hata ukifunyika si linavimba. Kwa hiyo lazima itikadi, itikeli wanasema vijana wa kisasa, zitaonyesha bana hapa kuna something wrong about that chikumemeno chikumgunda.
Mafanikio ya haraka, uvivu wa kusubiri mchakato ndio ambao unawamaliza vijana hivi sasa mpaka kutaka kupita shortcut.
Hapana, wengine shortcut, lakini wengine ni automatically, wengine ni starehe, wengine ni ugonjwa, wengine ni asili, wengine ni malezi, wengine ni makuzi, wengine ni homoni. Kwa hiyo vyote hivyo kuna sababu. Wenzetu South Africa watu kama wale wanakuaga wanaonekanaga ni walemavu na wana haki zao za kimsingi. Sasa kwetu Tanzania sio mtaalamu sana wa sheria, hatujui wale watu wamesharuhusiwa au nasikia Makonda aliongea, ila sijajua sana, sitaki kuingilia kwa sababu wale watu wana mtandao mkubwa, matajiri, wana nguvu, na ukitaka kupambana nao unajaribia mambo yote. Umeelewa?
Sasa tazgenius hii tumeona hata katika Western country, nazungumzia European nation, nchi za magharibi kwa Ulaya, watu ambao kwa namna moja au nyingine walitoka hadharani, walitumia platform zao, nguvu zao, pumzi zao pamoja na huo uhai wao kuvipinga vitendo hivyo. Wengi wameangukia pua, wengine wamepoteza maisha, wengine wamefilisika, hawasikiki tena kwenye uso wa dunia. Kuna nini nyuma ya hiko? Ni maagano ya shetani au watu wenye nguvu ndo wanaendesha hivi vitu?
Cha kwanza maagano ya shetani, lakini pia watu wenye fedha, dunia ambayo ndani yake watu wenye fedha wengi wako katika maagano ndio wanaendesha. Sasa ukiwa kimbelembele, kifuelefwele, kingwedengwede, kintelentele, kingwenyengwenye, kuondoka ni dakika sifuri. Ndio maana huwa wenye nia ya kupambana, mapambano yao huwa yanaishia njiani, kwa sababu vitu vinavyofanyika, huenda unaweza kukuta mtu unayemheshimu na yeye anafanywa au anafanya na ni mkubwa katika nchi. Sasa wewe hapo unasei nini? Wanasema vijana, unasei nini? Kwa hiyo unatakiwa utulie, uangalie ugali wako na maharage na choroko zako, maisha yako yaende. Kuna vitu vingine unatakiwa uzizime, usiviongelee. Hata hapa tunapoongea tunaongea, lakini si vizuri kuviongea.
Tunatengeneza generation ya aina gani? Kizazi cha kesho cha aina gani? Watoto waliokuwa chini hivi leo tunawafundisha nini tazgenius?
Watoto wamuombe Mungu. Kama una watoto wako muombe Mungu walee katika maadili, ili mradi akuepushe, kwa sababu tishakwambia ni kama ulemavu eh? Unaweza kukuta ukapata mtoto kama Mwijaku, utafanyaje? Unafanyaje?
Unasema kwamba
Unamshukuru Mungu au unasema lana tulai? Wewe unashukuru Mungu au unasema lana tulai?
Wajibu liko wazi hapo Tazi.
Haya, nakuuliza wewe, sina kuuliza, unampata mvulana au kijana Kama kijana wa PDDde Shalobalo akija madada zetu anawakamia, lakini mchicha mwiba akienda sehemu tulia, weka tuondoke.
Ndio.
Unasema lana tulai au unasema alhamdulillah? Sasa lazima uelewe kuna starehe na maagano, na nakwambia tena wasanii wa dunia wengi wanafirwa ulembe, wanafirikwa ulembe. Hujanielewa bado?
Nimekuelewa.
Wasanii wengi wanapenda maisha mazuri, wanapenda vitu vizuri, wanajikuta kwenye mikataba au maagano na wanajikuta hawawezi kurudi ile level ya maisha, ni aibu. Kwa hiyo unakuta wanafirwa ulembe, wanafirikwa ulembe. Yaani kwa kifupi, wasanii wengi unaowajua wewe maarufu wanaliwa au mchicha mwiba. Yaani wanakula dada zako na wenyewe wanaliwa au wanakulana. Mfano kama hapa Tanzania kuna vijana watatu wanakulana kichalichali. Kwa hiyo wale wanakulana kichalichali sio kwamba yale ni maagano, yakienda maagano baadaye inakuwa starehe. Kwa sasa hivi ishakuwa kwao ni starehe. Na wana majina kweli.
Bwana,
Huwezi ukaelewa haya ninayoyaongea mpaka uwe unafuatilia za ndani.
mimi nimekuelewa ila.
Basi.